Kwa sababu sio heshima kuongea ukweli kwa leo, lakini tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Shikamoni wakubwa. Dada yako akija kwetu kupata shida hawezi. Kwa kweli, kwa baraka za Mungu kupata shida hawezi. Tunajua anaweza akapata ujauzito, akatakiwa aende kliniki, aende wapi. Dada yako kutembea kwa miguu hatotembea. Kwa hiyo sisi tumeamua kumpa zawadi ya gari akatembee nayo. Tunaomba ile kadi ya gari, ije hapa.
Studio, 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 mnaomba utulie. Wewe mwenyewe una basikeli, kwa nini unasumbua? Jamani, kitendo cha kukubali kuolewa anapewa gari, sio ya kuchezea. GMTT, gari kabisa ya kurudisha nyuma. Tidi, tidi, tidi. Sasa hebu ngoja kadi kwanza iongee.
Asante. Anaitwa Itika Ambakise Bukuku. Tulimnunulia gari aina ya ST, ni mpya kabisa. Tumechukua kwenye yadi inaitwa Cosmos. Kwa sababu tumeshindwa kubeba gari, imebidi tubebe kadi na funguo. Kwa hiyo nitaomba shemeji yake aweze kumpatia, ambaye ni rafiki yangu na rafiki yake wa karibu pia, aweze kumpatia hii kadi ya gari pamoja na funguo, ili kukuonyesha kwamba dada yako akija kwetu hatopata shida. Tutamtunza na tutaishi naye kwa upendo kabisa. Asante.
Studio. Sasa we kama ulikuwa unataka kuolewa ukasema nimekubali, ukapewa gunia la mkaa, hiyo wewe tu. Kuna watu hapo serious. Sasa unajua hili gari lilivyonunuliwa kwanza binti sio jina la mume, jina la binti mwenyewe. Hebu naomba hebu onyesha hivi. Naomba kaka tafadhali zoom. Maana hatujamalizia hela kulipa kwenye kamati. Naomba zoom tafadhali. Kwa hiyo kama nyumbani kadi pekee ulio nayo ni kadi ya kliniki, hiyo ni wewe tu. Naomba tafadhali tuheshimiane, kadi ya gari. Kumbe ya kliniki zile. Itika Ambakise Bukuku. Itika Ambakise. Hebu